Mtazamaji wa Manara TV, ni wakati mwingine tena tumekutana na shabiki na mwanachama wa Simba MCHOME MAPOVU kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ambapo Young Africans anakwenda kuwa mwenyeji katika mchezo huo na Simba na kuwa ugenini. Nani kuzinyaka alama tatu katika mchezo huo? Kumbuka Yanga ndio mwenyeji. MCHOME MAPOVU, mambo vipi?
Naam. Mambo mazuri, tunashukuru Mungu. Tumekutana tena Beth.
Tumekutana tena.
Tumekutana tena.
Tunaelekea kwenye dabi na mara ya mwisho mimi kukuona wewe ilikuwa ni mtandaoni. Moja ya video ambayo ulisambaa kweli kweli, ukionekana unalia vibaya mno, unajigaragaza kwenye maji machafu.
Yaani siku ile kama nchi yetu ingekuwa inaruhusu kujidhuru, kwa maumivu niliyopata siku ile ningejidhuru. Niliumia sana.
Sana.
Kwa sababu tumepoteza alama tatu muhimu sana. Alafu kwa timu ambayo yani hatulingani hadi dhambi tunawazidi.
Mmewazidi hadi dhambi.
Tumewazidi hadi dhambi alafu tumeenda tumesuluhu nao. Yaani nilihisi yale maji kama juisi. Yaani niliumia. Nikasikia moyo unawaka moto, nikatamani nijimwagie maji angalau nipoe.
Ujimwagie maji.
Aisee niliumia sana siku ile. Kiukweli Simba waliumiza moyo wangu.
Waliumiza moyo wako. Kwa ishara ile sasa, katika aina ya mchezo ambao waliicheza, inatoa ishara gani kuelekea katika mchezo wa dabi?
Mwendelezo wetu sio mzuri, mwendelezo ni mgumu, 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 mgumu. Yaani wale wachezaji kama wana mgomo. Sababu ukiangalia wachezaji wa Simba wana mgomo. Unajua Simba forward sio tatizo naweza nikasema, kwa sababu ukiangalia hata wafungaji wa Yanga sio ma forward. Tunaweza tukasema labda forward ni mbovu, lakini ukiangalia forward, mbona Yanga wafungaji ni viungo? Kwa kama tunakosa magoli, forward ni mbovu hadi viungo ni wabovu. Kwa hiyo kuelekea dabi mimi nakuwa na wakati mgumu zaidi. Nakuwa na wakati mgumu zaidi. Kwa sababu Yanga iko full kila idara. Alafu unaenda kukutana na timu ambayo inaruhusu magoli na haifungi. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo ambao Allah atusaidie.
Allah wasaidie. Lakini MCHOME, kwa upande wa pili fans wameonekana kwamba yani ni wanawaheshimu wapinzani wao.
Mtego ule. Ule mtego. Ule ni mtego kwa sisi ambao tuliosoma Cuba. Zile kauli za ALLY Kamwe ni mtego.
Mtego uko wapi lakini MCHOME?
Kwa sababu kwanza mtego umeanza mechi wamepewa wazee, ile mechi ya wazee. Sio wazee wa Yanga, wazee wa Simba. Yaani ALLY Kamwe kwa sisi ambao tuliosoma Cuba, ukimtafsiri ile kauli yake ya mechi ya wazee kwamba wazee alomaanisha ni akina Saido, Chama ndo anaishia ishia yule. Chama ndo anaishia ishia na yeye ni mzee pia. Akina Mzamiru Yasini, wazee wengine wala akina Shomari Kapombe, akina Baba Kasari.
Shomari Kapombe.
Kwa nini akasema hii mechi itakuwa tunawakabidhi nini?
Wazee.
Wazee. Lakini akaona haitafsiri kiupande mwingine, lakini si pale tulitukanwa kwamba wachezaji wetu ni wazee. Unajua ALLY Kamwe anatamani apate upinzani kwenye ligi. Kwa anajaribu kutoa kodi ili viongozi mzifungue zile kodi kwamba wazee waliokuwa wanamaanisha sio wale wazee akina Mzee Mpili.
Wakina Mzee Mpili. Kumbe sio wale, sio wenyewe wale.
Wale sio wenyewe. Kwamba ile mechi ni tunawakabidhi wazee ni wakina Saido wale.
Kina Saido.
Sema tu sasa mashabiki wa Simba uelewa ni mdogo, wanakurupuka wakina Mzee Mpili waganga sio na nini. Wazee walikuwa wanamaanisha ALLY Kamwe.
Wewe ulishtukia mapema sana hilo.
Mapema sana, mimi sina jicho la kiVAR, sinaona mbali. Kwa hiyo niliangalia nikasema wazee anamaanisha huyu mshikaji, sio wale.
Sio wale.
Kwa sababu ujue Yanga ukisema ile mechi amekabidhiwa wazee, Yanga kwenye hizo imani ashatoka. Yaani imani za waganga Yanga ashaachana nazo. Sasa hivi Yanga anaamini mpira ni uwanjani. Sasa kwa nini atoke huko alete tena huko? Kwa hiyo inabidi uwe na uelewa sana kuelewa ile kauli. Wazee walomaanishwa ni wazee, wachezaji wetu ni wazee.
Umezungumza wachezaji hapo MCHOME. Kwenye upande wa wachezaji labda ni maeneo gani ambapo labda Simba wanapaswa kuboresha zaidi?
Simba kikosi kizima.
Kikosi kizima kwa maana yani
Kikosi kizima, kwa sababu nakupa mfano kidogo. Msimu wa mwaka jana Dortmund ilikuwa ina ukuta ubovu, mbovu, mbovu, mbovu Dortmund. Lakini mechi ilikuwa inaisha Dortmund anashinda goli 5, 5-3, 7-5, yani anafunga goli nyingi na anafungwa. Final result inampa yeye ushindi. Kwa hiyo Simba kama ingekuwa safu ya ushambuliaji ni butu, mbona tunaruhusu na magoli pia? Hatupati clean sheet. Ina maana hadi safu ya kuzuia ni mbovu. Tunaweza kusema forward ni wabovu. Viungo pia wanafunga. Wafungaji wa Yanga wenye magoli wengi mengi ni viungo na mawinga. Ukimwangalia Pacome, ukimwangalia Maxi, ukimwangalia Aziz Ki, top scorer ni viungo na mawinga. Lakini sisi kwetu Mwangalie kiungo mwenye goli nyingi, Saido utaambiwa na goli 5, 4 za penalti.
Mawinga.
Sio, unanielewa? Ina maana hata viungo pia ni wabovu, forward ni mbovu, backline inaruhusu magoli kila mchezo. Kwa hiyo ina maana backline ni mbovu. Kwa hiyo ukiniambia yani timu yangu ni ubovu kuanzia wapi? Naanzia mbele hadi mwisho.
Hadi mwisho. Kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mashabiki, kwa viongozi na mbele yenu mna mchezo wa dabi, huoni kama inaleta dhoruba kidogo katika mchezo huo?
Kwanza mimi nitumie fursa hii kuambia mashabiki, dabi sio kipimo sahihi cha uongozi. Wanawaonea.
Kipimo sahihi ni nini?
Hizi mechi za kawaida, unajua huwezi kwenda kumpima kiongozi kwenye mechi ya Yanga. Yanga huyu ambaye Mamelodi dakika 200 kakosa goli hata la offside. Alafu sema hiyo timu naenda kumpima kiongozi, unamuonea. Mnamuonea, Yanga ameshatuacha. Yaani kama watatumia hizi mechi kuwapimia viongozi wetu, wanaonea kwa upande wangu. Ya, kwa sababu gani? Hii dabi ni dabi inaamuliwa na quality. Na ukichukua quality ya mchezaji mmoja mmoja kwenye kikosi cha Yanga, unaweza kusema mchezaji anayeingia kwenye kikosi cha Yanga pale Simba, unaweza kumchukua labda Kibu Dennis na golikipa, tena wote wanaenda kukaa sabu. Sabu. Yaani leo Gamondi ajisikia mpumzishe Max ndo aanze Kibu.
Aanze Kibu Dennis.
Kwa hiyo sasa ukiangalia hapo ina maana sasa ni dhahama. Kwa hiyo mashabiki wasitumie hii mechi kama njia ya kuwahukumu viongozi.
Viongozi.
Hii mechi ni ngumu. Hii mechi ni ngumu sana.
Sasa Mchome, kwa tafsiri yako inamaanisha kwamba pengine tutegemee ule mkono waliopigwa Simba ukasimamishwa tena siku ya Jumamosi?
Nimepewa za ndani. Za ndani wanasema wanaongeza 2.
Zinakuwa goli 7.
7. Mimi nimeshawafungulia kodi kwamba wananchi wamesema wanaongeza hizi 2 zinakuwa 7.
goli 2.
Yaani mnala.
Naona hiyo goli 7 ikienda kutokea.
Jamani, why not? Tunashindwa kumfunga Mashujaa, tuna sare naye, yuko pungufu. Haya, unakuja Ihefu katufunga kipindi cha kwanza. Tumebuluzana naye wewe hadi dakika 90 tumepata goli 1. Sasa huyu Yanga ambaye ana safu ya ushambuliaji bora nchi hii, ana viungo bora, ana mabeki bora, ana golikipa anayeongoza kwa clean sheet, unasemaje unaenda kumfunga? Sikiliza, tuache ushabiki. Panapo reality tuweke reality. Mimi ukiniuliza kiushabiki, naweza nikasema hii mechi ni sare.
Sare.
Kiushabiki.
Kwa maoni yako wewe.
Kiushabiki. Lakini nikienda reality sioni sare ikipatikana. Sare why? Sare huu.
Unaona nini kinakwenda kutokea?
Kipigo kizito. Tena nimesikia wanataka wamfukuzishe Benchika. Yanga wanataka wamfukuzishe Benchika. Kwa wanataka wamfukuzishe kwa kipigo kizito.
Cha goli 7.
Sasa wewe niambie kama ile sare golikipa alikaa kwenye kiti, nani kocha, Alikaa kwenye kiti kama dakika 20 anawaza sare.
Kocha. Na alivua kofia.
Hiyo sare tu. Hajakutana na kipigo cha goli 7. Kwa mimi nadhani wananchi wanataka wamuondoe Benchika nchi hii, waandae rekodi nyingine. Wameandaa rekodi ya kumfukuza Robertinho kwa kipigo cha goli 5, wanaandaa rekodi nyingine na Yanga wako serious.
Wako serious.
Tuache masiala. Viongozi wa Simba, wachezaji, jamani, Yanga wako serious. Msilete masiala. Hii mechi unajua inaamua ubingwa. Ina maana kama Yanga ataruhusu afungwe hii mechi, tofauti itakuwa ni pointi 3.
Pointi 3 tu.
Na pointi 3 Yanga sikubali, michezo 9 ni mingi. Kwa anaweza katokea lolote akafungwa hapa katikati, ubingwa akausikilizia kwenye redio. Na Yanga hana masiala. Hii mechi Yanga anaitaka. Ametaka ushindi kwa Belouizdad, bingwa wa Algeria, goli 4 kapata. Kamzuia Mamelodi, kaweza. Anataka ushindi wa goli 7 kwa Simba. I swear to God, mnala utasimama pale.
Mnala utasimama. Lakini wewe unadhani timu kama Yanga, tuzungumzie Yanga, inafanikiwa wapi na timu zingine tukizungumzia kama Simba inafeli wapi?
Yanga cha kwanza walifanikiwa kwenye uongozi. Kuweka uongozi wa watu wanaojua mpira. Wachezaji wa Yanga wanakaa Victown. Ukitafuta mchezaji mmoja mmoja wa Simba utaambiwa mmoja anakaa Msasani, mwingine Masaki, mwingine Oysterbay. Magoli ya kushinda uwanjani wanayashinda nyumbani. Natumia kodi kuzungumza, wanaonielewa wananielewa. Wachezaji wako free sana, wachezaji wa Simba. Unaona muda wote yuko TikTok na challenge. Mimi swala nalizungumza linaniumiza, ushanielewa? Nchi hii ndio nchi inaongoza kuwa na warembo. Unaona vyuma kutoka Singida hivi. Sasa kuna vyuma kama hivi 50 viko Dar es Salaam. Yaani huu mkoa mwanamke yote mzuri anakuja Dar es Salaam. Mkoa huu una collection of beautiful.
Unamchukua Onana unamweka Msasani, unampa security mmoja. Warembo wanavyo DM watu anachomokaje? Magoli yani magoli wanayafunga nyumbani kuliko uwanjani wachezaji wa Simba.
Kuliko uwanjani.
Na ndio maana Simba wachezaji upepo unakata. Fitness coach hata aje Israeli mtoa roho haiwezi ikapanda. Yaani amwambie hivi, wewe Onana fitness level yako ipande, aidha anakuua anakufa yule. Kwa sababu gani? Anatumia muda mwingi kustay ghetto na warembo. Hey, watu wanapoa magetoni. Sasa mimi na hela nakaa peke yangu, apartment yangu, warembo watano sita wanani DM, sinachagua tu quality mmoja na luka naye. Ah, wewe nani ushindane na shetani?
Ndio.
Lakini vile walivyofanya Yanga Avic Town, wamewatia Loki Mbanganja, kila unachokifanya kinajulikana.
Kinajulikana.
Bana, huyu amecheza game hadi saa 8 usiku. Rais anajua. Siku na kamera zinaonesha. Sasa mimi niko ghetto kwangu utanipangia? Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wanaishi na wake zao nyumbani.
Hauwezi kupangiwa.
Mtu atakubali avunje ndoa yake kisa Simba? Yaani mke wake asilale na furaha kisa Simba? Haiwezekani. Anamfurahisha bebi. Sasa unapomfurahisha bebi unatumia nguvu kubwa sana nyumbani kuliko uwanjani, na ndio maana timu yangu inachoka, fitness level iko down, haipandi. Wachezaji wanacheza kama wamefungwa mawe miguuni.
Mchome, hii ni dabi na hapo awali nimesema kwamba mchezo huu anakwenda kuwa mwenyeji Young Africans. Unaiona Young Africans ikienda kujaza uwanja?
Yanga kujaza uwanja kwao sio kipaumbele. Yaani Yanga ingawa wanahitaji mashabiki, lakini matokeo yao hayahusiani kabisa na kujaza uwanja. Yaani wale hata wacheze bila mashabiki quality yao ni kubwa. By the way, mauzo ya tiketi yanaenda vizuri. Mpaka sasa hivi sold out nimeona mbili. Royal na VPA.
VPA.
Hizo ni kawaida. Huku mzunguko ndo kuna shughuli. Lakini Yanga hata wakijitokeza mashabiki 10 tu wakawa wanaimba leo leo ndo leo, ako kanyimbo azizikia kikasikia, anachanganyikiwa. Sasa yule jamaa mori inavyopanda, Mungu wangu, mtapigwa matobo hadi mkome. Sasa waje tu VIPB pale wakawa wanaimba leo leo ndo leo, Simba mkono unamuhusu kabisa, wala sina mashaka.
Unamuhusu. Mbona kama una hofu na mechi hii?
Mechi ya kwanza ndo ilikuwa ina maandalizi makubwa sana kuliko hii. Alafu Yanga ana mazoezi magumu kuliko mechi. Sasa unashindwaje kuwa na uhakika anaenda kuchukua alama tatu? Mazoezi anayofanya ni magumu kuliko mechi anazocheza.
Mchome, inaonekana unaifurahia hii dabi na kitendo cha kuchezea goli 5 kwako kama hakikupi hofu.
Vibaya mno. Yaani hii dabi na enjoy. Aha, unajua kwa nini? Hawa viongozi na msemaji wetu hawasikilizi ushauri wa mashabiki. Hawajaandaa njia sahihi mashabiki kufikisha maoni yetu. Tulikuwa tuna mwakilishi wetu ambaye ni Mangungu, the Don Mangungu. Wakaandaa katiba ya kumnyima haki Mangungu. Mangungu akiingia kwenye bodi ya kurugenzi anaingia kama mjumbe. Wameandaa mazingira kwamba Mangungu asiwe na sauti. Yaani mwenye hisa 51% akiingia kwenye bodi ya wakurugenzi anaingia kama mjumbe. Mwenyekiti Try Again aliyeteuliwa ana nguvu kuliko aliyechaguliwa. Unaona tofauti hapo? Yaani mwenye hisa 51 yuko chini ya mwenye hisa 49. Malengo Try Again awe ana nguvu kuliko Mangungu. Kwa Mangungu akiingia pale kwenye ile nani yao ile kabineti yao ya bodi ya wakurugenzi, anaingia kama chawa tu.
Bodi ya wakurugenzi,
Chawa. Sasa wewe mjumbe una kauli gani? Unampangia nani pale? Ina maana yeye ni mtu wa maoni kama sisi. Unaona nchi ilivyo ngumu hii.
Binafsi nitegemea kukuona katika mchezo huo.
Lazima. Ndugu zangu, katika dabi ambayo siwezi kukosa. Hii dabi sio ya kukosa. Kwa sababu gani? Ni dabi kwanza inaamua hatima ya timu yetu kwamba ubingwa tunapata au ubingwa tumeupoteza. Cha kwanza. Cha pili ni dabi inayoamua hatima ya kocha Benchika. Benchika akipigwa hii game abaki. Na siwezi kukubali kumuona vituko vya Benchika kwenye TV. Kuna baadhi ya matukio hayaoneshi. Unajua hadi TV ya Azam wanaonesha anavua kofia, hawakujua kama atavua. Wangejua kama anavua kofia wasingemuonesha. Kwa kuna matukio mengi ambayo uwanjani unayakosa. Na nadhani siku ile kuna vituko vingi. Kitendo cha Benchika kukaa dakika 20 uwanjani hawakukionyesha kile. Lakini watu wameshuti na simu, wamekioposti.
Wamepost.
Kwa hiyo mimi nataka niwe mtu wa kwanza kuona yale matukio, nakosaje?
Ndio. Na kwa maana hiyo tafsiri hiyo inamaanisha kwamba pengine tukaishuhudia Simba ikakosa tena ubingwa wa ligi kuu.
Msimu huu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kipindi sisi tunahangaika na Mangungu na Try Again, Yanga anaongeza mikataba. Maana yake ni nini?
Anakuwa bora kiuchumi, na timu ikishakuwa bora kiuchumi itasajili wachezaji wazuri, italipa mishahara mizuri, wachezaji watakuwa hawana migomo. Tafsiri yake Yanga anakuja kuwa Bayern Munich wa Tanzania, atachukua ubingwa back to back. Kwa sababu gani? Sisi tunagombana saizi, tunahangaika na kikosi. Jana ameingia mkataba mwingine, yale ni maokoto anakusanya, ana vyanzo vingi vya mapato, ndio maana ana uwezo wa kumiliki mchezaji kama Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, na akawaambia wakamsikiliza.
Ndio.
Kwa sababu gani? Timu si ina pesa, lakini sisi tunahangaika na migogoro ya timu, marketing imekuwa down, kinachofuata timu inakosa hela, tunaanza kusajili wakina Karabaka ndio tuwategemee kuja kuifunga Yanga, inakuwa ni ndoto. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi ninachokiona katika taswira ya baadaye, Yanga anakuja kuwa Bayern Munich wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Kwa sababu gani? Anafungua marketing yake inazidi kuwa kubwa, anaingiza pesa, na timu ikiwa na pesa inaweza kumsajili hata CR7. Tunamwona katoka Ulaya akaja Uarabuni, hela. Kwa hiyo na Yanga naiona huko, kwa sababu Yanga inafungua milango, wawekezaji wanaongezeka.
Sahihi.
Sisi jezi yetu ina mdhamini mmoja tu, Mo. Kuna Mo Extra, si Mo sabuni, si Mo nini, Mo nini, Mo nini. Ukiangalia jezi ya Yanga ina wadhamini wengi. Tafsiri yake ni nini? Amefungua wigo mpana kwa wawekezaji wengine kuja kuwekeza, na hii ndio maana ya good leadership.
Kwa wawekezaji.
Good leadership lazima iwe na vyanzo vya mapato, na timu yangu haina vyanzo vya mapato. Kinachofuata ni nini? Tajiri analalamika, anakula hasara. Mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ni mtu wake, kamweka yeye pale tayageni. Tafsiri yake ni kwamba hata kama asipotoa hela, mimi si mwanangu, unaweza kanikingia kifua mambo yakaenda. Timu inakosa hela, tunaenda kusajili akina Jobe, akina Bakasari, akina Fred Michael kwa sababu hela hamna.
Hamna.
Ukimwangalia Benchika anavyolalamika ni dhahiri shairi kwenye ule usajili hajahusika. Na inaonekana Benchika kuna wachezaji wake alikuwa anawataka hajawapata, ndio maana analalamika, kwa sababu angekuwa wale wachezaji kawasajili yeye asingelalamika.
Hajawapata.
Ina maana ndiye analalamika wachezaji waliosajiliwa sio wa kwake. Tafsiri yake ni nini? Timu haina hela. Kuna wachezaji walikuwa wanawataka ikashindikana. Na kwa nini timu haina hela? Ina wigo mdogo wa mapato.
Wigo mdogo wa mapato. Tumemzoea Mchome bwana, inapokuja swala la mechi kama hizi Simba na Yanga, Yanga na Simba, tumekushuhudia ulikuwa unatoa ahadi nyingi sana katika mechi hizo za namna hiyo. Pengine Mchome, katika mechi hii ya Simba na Yanga, ahadi gani unatuacha nayo leo?
Aisee, kwanza natoa ahadi ngumu kuliko zote kwa sababu na uhakika wa matokeo. Hii dabi kwa kuwa na uhakika Yanga anashinda. Ikitokea Yanga kafungwa, sawa, mimi nakula zangu uzi wangu, naenda pale, naenda na mopo, naenda na fagio, naenda na ile ya kukusanyia, naenda na dustbin. Nitafanya usafi uwanja wa Mkapa wote.
Endapo Simba atashinda.
Simba atashinda. Nitapiga deki vyoo vya uwanja vyote. Na nisisaidiwe na mtu, kama itakuwa ni wiki, kama itakuwa ni siku tatu, wakifunga uwanja wanifungie ndani, mimi nasafisha nje na ndani.
Ndiyo Mchome.
Na siku ya mechi naenda na vitu vyangu kabisa nimeviandaa. Mopo, fagio, ndoo na ile ya kuzolea uchafu ile.
Umejipanga Kwa nini umefikia huko Mchome?
Kabisa. Yaani timu yangu inakatisha tamaa. Tunajitahidi kuijenga, tunaonekana waasi. Wanatuambia sisi tunafanya vitu kwa maslahi yetu. Lakini tunajaribu kuijenga timu, hatusikilizi.
Hawasikilizi.
Kwa hiyo tunachofanya ndio tunaongea sasa. Na mimi nimetoa ya ahadi sifuti na watu wasiingilie.
Utafanya usafi.
Nafanya usafi wa uwanja, uwanja mzima ule.
Benjamin Mkapa.
Nisisaidiwe na mtu. Na kampuni za usafi ziniache.
Usiguswe.
Nisiguswe, napiga deki vyoo vyote kama viko 50, viko 40 mimi nasafisha vile. Viti napiga deki na nje nasafisha. Simba huyu aliyesuluhu na nani na Ihefu Mashujaa amfunge Yanga, mimi nakamilisha ahadi yangu akimfunga.
Mtazamaji wa Manara TV, Mchome Mapovu amemaliza hivyo kwa kusema kwamba siku ya mchezo Simba atachezea goli 7, lakini mbali na hivyo ametoa ahadi kwamba endapo Simba atamfunga Yanga, yeye atajitolea kufanya usafi katika dimba la Benjamin Mkapa. Huyu ni Mchome Mapovu, tumepokea ahadi yake, lakini kwa upande wa shabiki mwingine na mwanachama Kisugu Mikoi, yeye ametuambia endapo Simba atafungwa basi yeye ataacha ushabiki tena wa kushabikia timu yake.
Maskini namuonea huruma.
Kwa nini?
Mzee wangu namuonea huruma sana, lakini Yule ukiongea naye umezima mic, atakuwa na maoni tofauti naye.
Tofauti na yale.
Nyuma mic wana maumivu sana, ana hali ngumu yule mzee. Kwanza sometime analalamika hawamsupport. Ndio hivyo. Tushukuru tu Mungu, ndio timu yetu. Hawamtazami. Hawamtazami.
Kufikia hapo mimi niweke nukta mwanamichezo, nikutakie siku njema.
Asante.